Roboti anasumbua, roboti anaangaisha, roboti hafai, roboti anafungia mizozo yetu, roboti anafungia video zetu, roboti hataki niseme Marekani kapigwa, roboti hataki niseme Israeli ni washenzi. Ndio maana nimeandaa Mizozo App, ndio maana nimeandaa Mizozo App ili upate mizozo ya kutosha, ili niwe huru. Hapa sina uhuru, roboti anafungia video zangu, ndio maana siweki video mara kwa mara. Sasa nawaletea Mizozo App. Download Mizozo App. Mizozo yote itawekwa kule, mizozo yote itapakiwa kule. Kule robot nitamkwepa, hapa robot bwana. Robot hafai. Robot kila anasikiliza mpaka Kiswahili. Huyu robot hafai, huyu robot huyu. Hebu pakua Mizozo App. Siku zinakatika, masaa yanapukutika, mambo yanaharibika. Ni Urusi, ni Ukraine, panachimbika, panawaka moto kule. Urusi imeikalia kooni Ukraine. Ukraine inaipa hasara kubwa sana Urusi. Ndivyo unavyoweza kusema, ndivyo unavyoweza kutabiri, ndivyo unavyoweza kuongea mbele ya watu. Urusi ilipoivamia Ukraine ilikuwa na malengo yake. Malengo yake ilikuwa ni kuondoa kabisa utawala wa Zelensky toka nchini Ukraine. Mambo yalienda ndivyo sivyo. Ndo hivyo. NATO iliingilia kati ndani ya wiki ya kwanza tu. NATO waliingilia kati kuvuruga mipango ya Urusi. Yaani ndani ya siku tatu wanajeshi wa Urusi walikuwa wameshafika katika mji mkuu wa Ukraine uitwayo Kiev. Walirudishwa nyuma na majeshi ya NATO, walirudishwa nyuma na vifaa vya NATO, walirudishwa nyuma baada ya NATO kuingilia kati, lakini hawakuondoka kabisa Ukraine. Mambo yalikuwa moto, mambo yalikuwa tabu, mambo yalienda ndivyo sivyo. Baada ya muda kupita, baada ya masaa kupita, baada ya wiki na masaa na miezi kadhaa kupita, Urusi ilikalia ardhi ya Ukraine, ikasimika uongozi wake. Baada ya kusimika uongozi wake, mambo yameenda ndivyo sivyo, yamewaharibikia Ukraine. Ukraine ina haha, Ukraine inahangaika, Ukraine inapata tabu kutokana na makombora ya Urusi. Hali imekuwa ndivyo, hali imekuwa sivyo. Urusi inajiongezea maeneo ya Ukraine. Urusi inazidi kutoa maeneo ya Ukraine. Urusi inazidi kukalia maeneo ya Ukraine na inasema kwamba itayataifisha yote. Kwani hujasikia yaliyotokea juzi juzi? Kwani hujayapata? Walianza na eneo linaitwa Bakhmut. Ni mwaka jana tu. Mwaka jana walichukua eneo la Bakhmut. Ukraine hawakutoa taarifa, wakasema bado wanaendeleza mapambano. Muda haukupita, siku hazikukatika. Si umesikia Avdiivka? Ile Avdiivka imeshachukuliwa na Urusi. Baada ya Avdiivka, sasa ngoja nikwambie kitu. Na ninapokuambia kitu umwambie na rafiki yako, na rafiki yako aende amwambie rafiki yake, na rafiki yake aende amwambie jirani yake kwamba mji wa Odessa, kwamba mji wa Kharkiv, kwamba mji wa Kiev kule Ukraine inakaribia kuangukia mikononi mwa Urusi. Kwani unabisha? Twende hatua moja baada ya nyingine. Nitakwambia jambo moja. Hakuna miji inayoshambuliwa, hakuna miji inayoharibiwa, hakuna miji inayopata tabu nchini Ukraine kama Kiev, kama Kharkiv, kama Odessa. Ni juzi tu. Ni juzi juzi. Anaitwa tajiri namba 2 duniani. Yaani ni bilionea wa mabilionea, anaitwa Elon Musk. Yule jamaa ana satellite. Yule jamaa ni hatari sana. Yule jamaa amekalia anga za juu. Aliwaonya Ukraine, alimuonya Zelensky, akamwambia kwamba ngoja nikwambie kitu. Naomba ukae meza moja na Putin, muyamaliza ya mambo, kusudi Putin pale alipofikia aishie hapo hapo, kwa sababu mimi nachoona ni kesho tu.
Mji wa Kharkiv utaangukia mikononi mwa Urusi. Ni kesho kutwa tu. Mji wa Odessa utaangukiwa mikononi mwa Urusi. Zelensky alichukulia poa. Watu waliosikia maneno hayo walichukulia poa, lakini Waukraini wenyewe wameshakiri, lakini Waukraini wenyewe wameshajua kwamba miji yao inakaribia kuangukia mikononi mwa Urusi. Wamesema kwamba Kharkiv, wamesema kwamba Odessa, wamesema kwamba ile miji itachukuliwa muda si mrefu. Wamekiri wenyewe. Urusi inazidi kujipanga. Urusi inazidi kudhihirisha umwamba wake. Urusi inazidi kuonesha ulimwengu kwamba yenyewe kweli ni Urusi. Imeipiga NATO kule Ukraine. Unashtuka. Ni jambo lililo wazi kwamba Urusi haipambani na Ukraine peke yake. Urusi inapambana na NATO kule Ukraine. Urusi inapambana na NATO na Uingereza, inapambana na Marekani, inapambana na Ufaransa, inapambana na Ujerumani. Ulisikia kilichotokea Urusi juzi? Lile shambulizi la kigaidi lile, NATO walikuwa nyuma yake. NATO walipanga kila kitu. Ndio maana wale magaidi walikuwa wanakimbilia Ukraine baada ya kufanya mauaji kule nchini Urusi. Urusi inazidi kuikaria Ukraine. Ukraine inazidi kuipa hasara Urusi. Hivi unalijua hilo? Urusi inapata hasara si ya kitoto. Urusi inataabika kweli kweli kwenye vita hivyo. Na kudokeza kidogo. Kamwambie na rafiki yako. Na rafiki yako amwambie rafiki yake. Na rafiki yake amwambie jirani yake. Amwambie kwamba Urusi imepata hasara kubwa kwa meli zake nyingi sana kuangamizwa. Meli za Urusi zimeangamizwa. Meli za Urusi zimeteketezwa. Tunahesabu meli 6 mpaka 8 sasa hivi. Ilianza Moskova. Ni mwanzoni mwa vita. Ile Moskova mimi mpaka sasa hivi huwa inanijia ndotoni. Yaani nikilala na iota Moskova. Ile bwana ina makombora ya hatari. Kituko kimoja ngoja nikwambie. Ile Moskova bwana iliingia kwenye kisiwa cha nyoka siku moja. Ilipofika kwenye kisiwa cha nyoka ikatoa tangazo, ikawaambia wanajeshi wa Ukraine kwamba naomba mjisalimishe, amsheni mikono juu, la sivyo sasa nawafungulia milango ya kuzimu. Yaani mnatangaziwa, mnapewa tangazo la namna hiyo. Wale jamaa wakuwa na jinsi waliamua kujisalimisha ili wasiende kuzimu. Ile ndio Moskova, lakini iliangamizwa. Zimefuata meli nyingi sana za Urusi. Ndege za kivita za Urusi zimeteketezwa. Ndege zilizoteketezwa ni Su-34, ndege zilizoteketezwa ni A-50. Yani ni ndege za hatari. Unajua hivi, unajua A-50 ni ndege namna gani? Najua kwamba unajua, lakini nitakuongezea. Na kama haujui basi mimi nakwambia A-50 ni ndege ya Urusi ambayo inapanga mashambulizi yote ya angani. A-50 ni ndege ya Urusi ambayo inaratibu mashambulizi yote ya angani. Hiyo inaitwa A-50. A-50 yenyewe ndio inayotangulia. Inatangulia ndege zote za Urusi kule angani. Lakini yani mimi tangu nianze kufuatilia mambo haya, ndege karibia 4 au 5 za A-50 za Urusi zimeangamizwa. Unaisahau Su-34? Ile Su-34 ni ndege hatari sana. Ile ikija inakuja. Yani, sijui nikwambieje. Unaweza ukailinganisha na F-16 ya NATO. Unaweza ukailinganisha na F-16 ya Marekani. Hizo ndo ndege sasa. Lakini Su-34 za Urusi zimeshaangamizwa kama 3 au 4 mpaka leo hii. Urusi inapata hasara kubwa. Urusi. Meli za Urusi hazina amani kwenye maji. Meli za Urusi zinazificha. Yaani, alafu kuna ile ndege inaitwa isiyokuwa na rubani. Inaitwaje vile? Ya Ukraine ile. Zile ndege za Ukraine zisizokuwa na rubani zinawinda meli za Urusi. Si kawaida. Zinaziwinda meli za Urusi.
Hakuna mfano. Zinaziwinda meli za Urusi, uwezo ukatabiri yani, wala uwezo ukafikiria. Ni vindege vidogo tu kama kandege kadogo kadogo kale, ni vindege vidogo tu kama ndege kiumbe hai, ni vindege vidogo ambavyo vikipaa vinaenda usawa wa maji, vinashambulia meli za Urusi, vimezinyima amani meli za Urusi. Meli za Urusi zimeteketea, meli za Urusi zimeangamizwa, meli za Urusi zinapata tabu sana. Urusi inapata hasara kubwa sana kwenye vita na Ukraine. Urusi inazidi kuikaria Ukraine. Urusi inazidi kumega ardhi za Ukraine, na muda si mrefu utapata taarifa Urusi kujiongezea eneo kule Ukraine. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.